Naitwa Jamal Abdul Babu, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambaye nawakilisha mkoa huu wa Mwanza kwa maana ya MNEC kutoka mkoa wa Mwanza. Na leo nashukuru Mungu na wakati mzuri tena mwingine wa kwamba leo tumekutana kama wana CCM, wanachama wa CCM katika kupiga kura za maoni kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa mkoa, kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya MNEC, nimeshiriki katika eneo langu la makazi, eneo la hapa Kitangiri B, na kuhakikisha nimehamasisha na wenzangu kwa jukumu hili zito, na kwa kuzingatia kwamba katika chama chetu ibara ya 5, lengo na madhumuni ya chama chetu ni kuhakikisha tunashika serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Tanzania visiwani, ili tuweze kushika dola, kushika serikali kwa maana ya kuunda na kusimamisha serikali. Kwa hivyo nimetumia fursa yangu hii na haki yangu hii ya uwanachama kuhakikisha na mimi nimeshiriki katika zoezi hili, ambapo leo tunampigia kura mwenyekiti wa serikali za mitaa na wajumbe wa serikali za mitaa. Na zoezi hili liko nchi nzima kwa ajili ya kumpata kiongozi kutoka kwenye kitongoji, kwenye kijiji na kata. Kwa hivyo nashukuru sana kwa zoezi ambalo mwitikio umekuwa mzuri katika mkoa wetu wa Mwanza, kuanzia namna ambavyo tumehamasisha kupitia kwenye serikali, kupitia kwenye wizara, kupitia kwa mkuu wa mkoa na sisi kama viongozi wa chama, zoezi ambalo limeenda vizuri na watu wamejiandikisha kwenye daftari la makazi kiasi kwamba Mwanza tumechukua nafasi ya 3 kwa maana ya zaidi ya idadi ya wapiga kura 2,082,000 wamejiandikisha kwa maana ya 106%, ambayo jambo hili limekuwa zuri na hamasa hii imekuwa nzuri zaidi kwa sababu ya kazi nzuri ambazo zimeendelea kufanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hakuna sehemu ambayo haijaguswa na Mama Samia kwa maendeleo. Na maendeleo yanaanzia kwenye ngazi ya chini, kuanzia ngazi ya kitongoji. Tumeona huko zahanati, tumeona mashule, tumeona huduma za kijamii, lakini hata mabarabara. Kwa hivyo na ni jukumu letu sisi kushiriki katika kuchagua viongozi, kwa maana ni haki yetu ya kikatiba, ni matakwa ya kikatiba. Ibara ya 8 kifungu cha kwanza A kinasema serikali itapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi ndio wenye kutoa mamlaka. Kwa hivyo mamlaka haya ya kupata serikali ni matakwa ya kikatiba na ni zoezi la, ni haki ya mtu kuomba nafasi kupigiwa kura au kupiga kura, lakini kupitia uchaguzi. Kwa hiyo leo tunaanza zile hatua za kwanza ambapo itakuwa kura ya maoni, ili kwenye uchaguzi sasa tutakapokuja katika vikao husika baada ya kura za maoni kukaa katika vikao vya kata na ngazi za wilaya, baadaye tutaleta mgombea wa CCM. Lakini hamasa imekuwa nzuri kwa Chama cha Mapinduzi na wana CCM wengi na wapenzi wa CCM wengi wamejiandikisha kwa kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Rais. Ni matarajio yetu itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11, ushindi kwa Chama cha Mapinduzi utakuwa ni dhahiri, ni thabiti na ni wa uhakika. Vyama vyote vinatoa wagombea wake. Kwa hivyo palikuwa na tarehe za kujiandikisha kuanzia, kama mtakumbuka, tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 ambazo zoezi hilo lilikwisha la kujiandikisha, na sasa ni vyama vimeanza sasa. Chama cha Mapinduzi tuko katika kura za maoni, lakini bado naendelea kusisitiza kwamba maendeleo kuanzia ngazi ya chini yanataka uongozi, na uongozi huu ilikuwa lengo muhimu ni kuhakikisha kwamba mamlaka ya serikali basi yanaenda kwa wananchi. Ndio maana pamekuwepo na serikali za mitaa ili kuhakikisha sasa wananchi nao wako karibu katika majukumu ya kiserikali, na ndio maana pakawepo na serikali za mitaa. Lakini mwakani pia tutakuwa na uchaguzi wa serikali kuu. Kwa hiyo kuwepo na uchaguzi kama huu ni kuanzia ngazi ya uongozi ambayo na yenyewe ni kurudisha mamlaka kwa wananchi kuweza kusimamia mipango ya maendeleo katika maeneo yao na kurahisisha kupata maendeleo katika maeneo husika. Kwa hiyo uchaguzi huu ulio mbele yetu ni muhimu zaidi ili kuelekea uchaguzi mkuu. Tunaanzia na huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Na waomba sana wananchi wote, Watanzania wote, tunayo wana CCM wote kujitokeza kuhakikisha wanachagua kiongozi mwenye maono, kiongozi mwaminifu, kiongozi mwadilifu, kiongozi mwenye kuwaunganisha watu, kiongozi mwenye kusikiliza kero za watu, ambaye anashiriki na wengine, mwenye hekima, mwenye busara, ili iwe rahisi kuja Kutusaidia katika kushirikishana na ushirikishwaji katika maeneo yetu husika ili tuweze kufikia maendeleo ambayo tumetarajiwa. Na kwa sasa chini ya Mheshimiwa Rais, kwa kweli ustawi kwa wananchi umeendelea kuwa mzuri na kuimarika.